The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, king of interviews. Nipo na Country Boy Gaddafi one more time. And I'm still running this one, nipo na Army Girl. Gaddafi ni aje?
Yes.
What up, what up, what up?
Kizazi.
Yeah, oh Gucci.
Feels good to see you, son.
Oh Gucci.
Huh? Oh, Gucci.
Yeah.
So Gucci ndo swag sasa hivi.
You know what I mean?
You already know.
Yeah.
Gucci everything.
Oh Gucci.
Sawa man, last time uliwahi kusema nadhani hapa kwenye The Playlist ulivyokuja na ukapromise kwamba album yako ingeweza kutoka mwezi wa tatu ya Yule Boy.
Yeah. Yeah.
Huu hapa ni mwezi wa nne leo na mwezi wa tatu umeshapita, hatujaona plan za kutease album, kuongelea album, imekuja ngoma mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini ambacho kimetokea?
Actually, there's no problem at all. Nadhani S2 Kids alikuwa anahamisha vifaa kuifungua studio yake rasmi. And basically nyimbo nyingi sana ameplay part kubwa sana S2 Kids. So tulikuwa tunampa muda wa kuweza kuweka vifaa vizuri kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu ikae proper kabisa. So ameomba nimpe muda kwa ajili ya kuziandaa tena vizuri na kuzipanga, kina alishamaliza kila kitu.
Yeah.
So album nadhani itakuwa out anytime soon because you can see the back to back and the speed is almost there katika album, kuelekea katika kuipata album kabisa.
Yule Boy bado inaendelea kuwa title ya album.
Yeah, the title is Yule Boy.
Yeah.
Yeah.
Na umekuwa unaitumia hiyo kama hashtag and stuff like that.
Yeah.
Bigwe anaitumia pia hiyo naye katika baadhi ya post zake kwenye Instagram, nadhani umeshakutana nazo.
Yeah.
Comment yako ni nini kuona Bigwe anatumia hashtag au title ya album yako ambayo wewe of course ulianza nayo kwa muda?
It's all good because tunaishi ili watu wapate flavor, watu wapate kitu, watu wajifunze kitu, watu waondoke na kitu. So it's a big thing to me. Ukiniuliza mimi nitakwambia yes, ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu yeye ameona kitu kupitia mimi pia, umeelewa? So mimi namwacha endelee kutumia, lakini the album still gonna be the album Yule Boy.
Oh yeah.
Yeah.
Na bado tunaendelea kuitumia hiyo.
Of course.
I like that.
Yeah.
Unajiita now father of trap.
Yeah.
Alafu pia katika hiyo hiyo father of trap unaongeza na neno lingine king. Chin Bees. Yeah, alishawahi kusema hapa hapa kwenye The Playlist katika mic na kiti hicho kwamba ndo king of trap.
Yeah.
Yeah. What is your comment on that?
Unajua unaweza ukawa headmaster alafu pia bado ukawa mwalimu wa biology. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo mimi ni baba, umeelewa? So vijana wangu wote ni making. Chin Bees is a king, OMG is a king. Umeelewa bwana? Sijui nani ni making, lakini I'm the daddy, I'm the big daddy. Umeelewa? Na wafanya wao wawe kuwa making. I create them to be the kings, you understand?
Oh, you created them?
Yeah, I create them to be the kings. Nawapa hizo guts za wao kuwa making. Nawapa hizo nguvu za kufanya hiki kitu na kuamini kwamba yes, this might be the one. You understand?
Oh yeah.
Yeah.
Tayari mtaa usha verify kwamba Country Boy ndo father of trap. Kwa vigezo vipi? Kwa sababu Bongo hatuna tuzo, hakuna chochote ambacho kinaweza kusema labda mtaa umepiga kura ume verify kwamba Country Boy ni father of trap.
Kulingana na generation ambavyo nimeweza kuicreate, vijana wengi sana ukiingia mtaani utaona ni type kina Country Boy wengi sana. Mitaani nimeweza kuwafanya vijana wanashinda na vibegi muda wote. Nimeweza kuwa role model wa watu wengi sana. Nimewatengenezea fashion. Kuna vijana wengi sana ukiona mtaani wanavyovaa ni picture ya Country Boy. Unasema, ah, hivi ni virusi vya Country Boy. Sio, unanielewa bwana? So hiyo ni picture kubwa, lakini still kwa kazi ambazo zinatoka mashabiki wanakuwa na kiu ya kufanya kazi. You can see mostly kwa muda wa miezi 8 tangu mwaka jana hadi leo nimetoa kazi zisizozidi kama 8 au 10. So you can see nafanya kazi. Baba asipofanya kazi watoto tutalala njaa. Si unanielewa?
Hawatakula.
So I have to be the father.
So wewe ni baba, wengine ni watoto.
Yeah, I have to work watoto wale.
So hao wengine wote ni watoto.
Yeah, I'm the father.
Oh yeah.
Si kina Chin Bees, si kina nani, wote wanafanya trap ni watoto.
OMG.
The kings, they're doing good because I am the father.
Ah.
Okay.
Because I am the father.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiangalia video yako ya Kibegi, ukija ukaangalia Zela Kukomesha, ukaja kuangalia Dogoli, Country Boy ni kama unafanya video fulani hivi simple za kitaani fulani, uswazi fulani, lakini zimekuwa zinaenda.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kwamba Country Boy anaaminia sana kwenye kipaji chake, talent yake, na ndio maana anafanya video za kawaida na zinakuwa zinaenda. Aamini sana ile michongo ya kwenda malocation makubwa, video na directors wakubwa, ili muziki wake uweze kwenda.
That's power. Cha kwanza. Hiyo ni power kubwa sana. Lakini pia cha pili, it's because mimi nachokifanya nawafundisha watu pia kwamba I came from the hood. Na kitendo cha mimi kuvaa suti afu nikaonekana mtaani watu wanatamani nivae suti afu nikae barabarani katika gorofa kubwa. Why not? Siwezi, nisingeweza kushindwa, umeelewa? Lakini nataka nionyeshe picha kwamba tunapotokea ni hood na tuna ndoto ya kuwa wakubwa, umeelewa? Mostly we vijana wengi sana hatuna maisha mazuri. So najaribu kuwapa ile picha we can survive. Tunaweza tukaishi Katika maisha haya chini tukatobolea hapa hapa chini. So we need to be smart from the brain, kuanzia akili hadi mavazi, ili uweze kutoboa. Ndio maana najaribu kuleta fashion in a streetwise. Vijana wa zamani ulikuwa ambao ukiwaona walikuwa ni vijana wachafu sana. Sasa hivi bodaboda ukimwona na kibegi, bodaboda amepiga laba kali, kwa sababu na influence. Umeelewa? Vijana mtaani kwamba tunapotokea kuku hood, we need to shine, and from the hood we need to
Oh yeah.
Yeah.
shine. That's what I do.
Nice.
Umesema kwamba kuvaa suti kutokea kwenye mjengo na nini na nini na nini ni maisha ambayo wewe inabidi uya represent kwenye mtaa na kuinfluence.
Yeah.
Unataka kuungana na kauli ya Izobi ambayo inasema kuna baadhi ya wasanii wana fake life, ndio maana wewe unaonekana kama labda huwezi kufake.
No, siwezi kujua kila mtu ana vision gani na kitu gani, lakini mimi whatever I stick with, my plans na stick hapo. Siwezi kujua mwingine ana plan gani katika njia yake ya muziki wake. My music is from the ghetto. You understand me?
Oh yeah.
Muziki wangu mimi umetokea chini kabisa, umetokea kwa watu ambao wameweza kusupport na kuiamini career yangu ya muziki wangu.
Ghetto gospel.
Sikuweza kupushiwa tu nikaa country boy. You understand me? So lazima nikae katika msingi ule ule bila kutoka ile mipaka yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi kabisa hiyo.
Yeah.
Niliona ulishare clip ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yeah.
Clip hii ilikuwa ikielezea mambo mawili, ujinga na upumbavu.
Yeah.
Afu wewe ukasema asante baba, ujinga ni pale ambapo watu wanauliza ngoma mpya lini wakati link iko kwenye bio, unazungumzia akaunti yako ya Instagram.
Yeah.
Afu ukasema mpo 500,000 humu, una followers 594,000 plus tuseme, almost 600,000.
Yeah. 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 Yeah.
So ni kama vile unashangazwa una followers 500,000 afu anatokea mtu anakuuliza ngoma mpya lini, wewe unaona ni kama ujinga hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizi comment zinakukata, ndio maana ukaja na statement kama hii.
Hapana, uwaga zinikati kwa sababu mi ni mtu ambaye naishi katika ile kutegemea kila kitu, black and white, nategemeaga positive na negative ili niweze kuwa ready katika kupambana na hali hiyo. Sipendaga expectations nzuri afu baadaye kinaweza kaja kitu kibaya nitashindwa kuhandle. Ndio maana kutaga mostly watu wengi sana wanatukana watu. Unanielewa bwana, eh? Watu wana expect kwamba akitoka ngoma hii apate hela nyingi, apate hela anaanza kulalamika na kuwa na stress, you understand me? So mimi ni mtu ambaye napenda kurelax katika kazi zangu, katika ufanyaji wangu wa kazi. So nikiandika vile ni kwamba you need to wake up.
Yeah.
Mostly watu wengi sana, wabongo wengi sana, mashabiki ni wazito kuelewa. Ni kwa ujumla Watanzania wengi sana ni wazito katika kukubali mabadiliko kwa uharaka mpaka wafosiwe. You need to force them so that they can understand, oh, okay, kumbe ni hivi. Lakini ukiamua kuzubaa, wao wataendelea na biashara zao zile zile. Unaelewa, eh? Kwa hiyo mbongo kumwambia bwana tuna kuamka saa 12 ataona unamtesa. Unaelewa? Lakini ukimforce baada ya mwezi utaona wenyewe saa 12 wanaweza kwenda. Kwa hiyo nilichokuwa namaanisha ni kwamba tuwe na utaratibu wa kuwa active katika kufuatilia kazi, kwa sababu wasanii wanajituma sana, wasanii wanafanya sana kazi. Ukisema eti imetoka ngoma mpya afu hujaiona afu unaniuliza tunatoa lini ngoma, huo ni ujinga ambao Baba Taifa ametukataza. Ni kweli, kwa sababu ni ujinga. Unatumia simu ya nini katika dunia ya sasa? How come you don't know my song? You're sick. You should go to hospital.
Unauliza. Oh yeah.
Yeah.
Uliendelea tena ukasema kwamba Father of Trap, I know you've been waiting for so long. Here's my new video featuring S2 Keys. Bonge moja la dude. Na huu ndio mwaka wetu.
Yeah.
Kwa nini unauona 2019 ndo kama mwaka wako?
Because kwa power ambayo ninayo ya mziki wangu, kwa kazi ambazo nimejipanga nazo na ile spirit ya kuamini kwamba nashinda katika mapambano niliyoingia, maana kwanza nimeweza kutambua nipo katika ushindani. Unaelewa? Wengi sana wanaoamini au hawajui wapo katika kutafuta kitu gani. So mimi nipo katika kutafuta ushindi. So whatever I do, katika kile ambacho nakifanya nimeamua kukifanya in a double twice. Umeelewa? Yani katika ule upande wa mara mbili zaidi kwa nguvu kubwa zaidi nikilinganisha na collabs mbalimbali ambazo zinakuja kwa mwaka huu, na plans kubwa ambazo ninazo na album pia. Kwa hiyo nitakuwa na vitu vingi sana back to back. Yani nitakuwa kama nitaomba msaada wenu kuto kunichoka. Ikiwezekana tupate hata kabati la nguo zangu leo tu linakaa hapa, sababu nitakuwa mgeni wa mara kwa mara because I'm ready to do this.
Yeah. Oh yeah?
Yeah.
I like that.
Yeah.
Ni energy tu.
Yeah.
Katika hiyo post tena uliendelea, hii post ilikuwa na mambo mengi, ukaendelea tena mbele, nachukua kimoja kimoja.
Yeah. Yeah.
Ukasema tufanye kama ambavyo tuliofanya kwa Taifa Stars ikashinda.
Yeah. Yeah.
It's our time now. Tudondoke kwa wingi YouTube kucheki bonge la chupa. Million views. That's my target.
Yeah.
Target yako ni milioni 1 kwenye hii ngoma yako mpya.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi tumeangalia ina views almost 100,000 na so 100K plus, na ina wiki moja, ilikuwa uploaded March 27.
Yeah. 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 Yeah.
Na kolabo zako kubwa mfano ya Turn Up na ile Wanaona Haya, Turn Up peke yake tu yenyewe Ina views 600,000 kama na 8,000 hivi sijui hapo mbele. Ilikuwa uploaded last year July 19, 2018. Wanaona Haya ina 336,000 miezi 8 iliyopita. So moja kati ya target zako ni hii kupata million views, na ukiona msanii ameposti 1 million views in a week, 10 million views in a month, ni kitu ambacho wewe kinakuwa sometimes unakihitaji kitokee, ndio maana ukasema target yako ni 1 million views.
Yes, hakuna mtu ambaye atamani kufika katika target ya ushindi, umeelewa? Ndio maana nikasema spirit tunakuja nayo ni ya kushinda, ni ya by force, you understand me? So whatever I do, I do it to the limit. So unapomwona mwenzako ameshinda pia na wewe pia lazima ujitahidi ushinde. So nachokifanya ni kwamba na mimi pia nataka nishinde. So it's just simple, like unapoona mwenzako anashinda na wewe pia jitahidi ushinde, umeelewa, ili uweze kufaulu. Yeah.
I like that.
Okay. Februari 11 uliposti baadhi ya lines kwa za ngoma ya Young Lunya na ulimention hapa kama Young Lunya sasa hivi ukiacha kuwa chini, I mean kuwa kwenye kundi la OMG, kama solo yuko chini ya lebo yako.
Yeah.
So why vitu havitokei ikiwa wewe mwenyewe una wish ngoma kama ile Lunya iachie, na uli mention pale kwamba Lunya unatakiwa uachie idude, lakini vitu havitokei. Why vitu havitokei kwa Lunya?
Actually ilitokea tatizo ambalo hatukuliplan. Director Jose alipata matatizo. Actually ilibidi to shoot video. Tukashapanga na date kabisa ya kurelease, lakini tukataka tuanze na video. You understand? So plan yetu ikawa tushamalizana na director, tukawa tumempa kiasi ambacho alikuwa anakihitaji kwa ajili ya kushoot, akapata matatizo. Mpaka dakika tunavyoongea Jose hayuko sawa, unaelewa, bado mgonjwa, kwa hiyo inatulazimu tusubirie. Hatutaki tu kutoa audio afu ikaenda tu kama audio, kwa hiyo nataka ije na video, na ametuahidi, ameanza kufanya mazoezi, yuko sawa, tumpe muda tu kidogo, tutatoa kazi ya Lunya.
Na okay. S2kizzy aliua sana kwenye chorus ya Wanaona Haya.
Yeah.
This time pia ameapia kwenye Dogoli na ameua.
Yeah. Yeah.
Actually vibe yenu na S2kizzy nje ya kufanya production ya kazi zako na nini kwenye ngoma zako, vibe yako iko, vibe yenu iko vipi mpaka inatokea S2kizzy anazama kwenye ngoma zako?
S2kizzy ni mtu kwanza ana love kubwa sana, ana appreciate na anakumbuka alikotoka, because alikuwa aamini kama angeweza kupata nafasi ambayo yuko nayo leo. Na unaweza kawa ni kitu kidogo sana, lakini yeye akawa ametumia nguvu nyingi sana kwa uwezo wake na akili yake kutokana na production mpaka akawa S2kizzy, lakini anaheshimu kile kidogo ambacho kimeweza kumpa njia akamfanya S2kizzy akaaminika kwa wengi, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo kila anachokifanya kitu, mimi nikiwa na session zangu akinikia tu beat, mimi nikiandika verse labda namkuta ashaanza kuingiza chorus, anapata idea zake mwenyewe, ambapo akiniingizia ananiambia bwana, hii utampata mtu fulani afanye, hataki kufanya, lakini ukisikiza sasa ile combination jinsi ambavyo ameingiza sauti zake, unanisikia ni mimi kabisa ambaye natakiwa ni fit naye yeye tu. Kwa hiyo ni lazima abaki yeye. Yani inakuwa tunasema you can do it. Alafu pia collaborations hazitegemei kwamba ukifanya na S2kizzy na ufuate basi ufanye na mtu mwingine. Unaweza kufanya hata 10 back to back na zikawa hit songs. You can see Tyga na Chris Brown wamefanya hivyo. Lil Wayne na Chris Brown, they did that so many times.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, ya kizazi kabisa hiyo.
The Playlist.